بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika silsila ya durus Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na kama tulivyoahidi katika kikao kilichopita kuwa biidhnillahi taala katika kikao chetu cha leo tutazungumzia mojawapo wa matukio yaliyotokea katika uhai wa Ibrahim alayhi salatu wassalam, na kisa kilichotokea katika uhai wake nacho ni kisa baina ya Ibrahim na wageni ambao ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu tukio hilo asema: hal ataka hadithu dhayf Ibrahim al-mukramin, je, imekufikia habari hadithi ya wageni wa Ibrahim wanaoheshimiwa? Al-mukramin, wanaoheshimiwa. Idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun, walipoingia kwake wakasema salama, na yeye akasema salama, nyinyi ni watu msiokujueni. Ingawa hili hakulizungumza mbele yao, bali katika nafsi yake alivyoona ni kuwa watu hawajui, kama tutakavyoeleza. Faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin, mara akaenda kwa ahli yake na akaja na ndama aliyenona tayari ashachomwa. Faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun, akawakaribisha, wakakaribisha ile nyama karibu na wale wageni wake. Kisha akasema, je, hamtakula? Kama kuambia wale. Faaujasa minhum khifa, akahisi kuwaogopa katika nafsi yake. Qalu la takhaf, wakasema usiwe na hofu. Wabasharuhu bighulamin alim, kisha wakambashiria kupata kijana mwenye elimu. Katika suratu Hud Allah subhanahu wa ta'ala pia kisa hiki amekieleza, akasema walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra qalu salama qala salam fama labitha an jaa bi'ijlin hanif. Na wajumbe wetu walimjia Ibrahim kwa bishara njema, wakasema salama, na yeye akajibu salama. Hakukaa muda mrefu ila akaleta ndama wa kuchoma. Kwa kule akasema ijlin samin, kueleza sifa ya yule ndama. Na sote tunajua kuwa katika ng'ombe nyama nzuri zaidi ni nyama ya ng'ombe ndama. Tena huyu ni yule aliyenona, kisha akamchoma. Ibrahim alayhi salam akawaletea ndama wa kuchoma. Falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa, basi alipoona mikono yao haimfikii, maana hawali, aliwatilia shaka na akawaogopa. Qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut, wakasema usiogope, hakika sisi tumetumwa kwa kaumu ya Lut. Wamraatuhu qa'imatun fadhahikat, na mkewe alikuwa kasimama wima akacheka. Fabasharnaha biishaq wa min warai Ishaq Yaqub, basi tukambashiria kuzaliwa Ishaq na baada ya Ishaq Yaqub, ila akhir alqissa.
Hatutazungumzia maneno yaliyojiri baina ya Ibrahim na malaika kuhusu watu wa Lut, tutakuja kuyazungumzia inshallah tutakapozungumzia qaumu Lut biidhnillah taala katika wakati wake. Sisi hapa tuzungumzia tukio la Ibrahim alayhi salatu wassalam na wageni wake na namna alivyowakirimu wageni wake. Na kuna faida nyingi sana zinazopatikana katika tukio hili ambazo Muislamu atakana ajifunze kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Dhuyufun ghuraba dakhalu ala Ibrahim salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ni wageni hawajui. Kuna wageni waja kwako wawajua. Sema kwa mfano ndugu yako msafiri amerudi, ni mgeni sio? Ama wewe umesafiri nchi fulani akaja mtu wako nchi yako ile ambayo uko wewe pengine kwa kazi, yule atakuwa nani kwako? Ni mgeni wako, lakini mgeni ambaye wamjua. Sasa kuna mgeni na humjui yule mgeni. Amekuja mgeni na mgeni mwenyewe humjui. Wameingia kwa Ibrahim. Raahum wastaghrabahum, alipoona akajua hawa si wajui. Qaumun munkarun, ni watu ambao hawajui. Walakin lam yamna'hu hadha min an yadhhaba ila ahlihi wa yatiyahum bi'ijlin samin. Pamoja na kuwa wale wageni hawajui, hili halikumzuia Ibrahim alayhi salatu wassalam kwenda kwa ahli yake na kumwelekeza atengeneze chakula kwa ajili ya wageni wale. Tena akawachinjia ndama aliyenona ili kuwakaribisha wale wageni, pamoja na kuwa alikuwa hawajui. Waqarrabahu ilayhim liyakulu falam yakulu, kisha akawakaribishia ile nyama wale, lakini wale watu waliokuja hawakula, wakawa waangalia tu wale. Fataajjaba minhum salawatullahi wasalamu alayhi. Ibrahim akashtuka sana, hawa ni wageni mmewakaribisha, kwani wana nia gani? Mbona hata chakula pia mmewakaribisha, hawataki kula? Fa akhbaruhu annahum malaikatu rahman, wakampa habari kuwa sisi ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. So malaika wameumbwa na nuru, na Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia uwezo alqudra ala atashakkul, waweza kujigeuza. Allah amewapa nguvu malaika waweza kujigeuza katika sura ya mwanadamu kisha wakashuka katika ardhi. Kwa malaika wana uwezo wa kujigeuza, Allah amewapa uwezo huo. Tatashakkalu almalaika ala surati aladamiyin, malaika waweza kujigeuza katika sura ya wanadamu. Kadhalika Allah jambo hili amewapa majini. Majini pia waweza kujigeuza katika sura ya binadamu ama katika sura ya mnyama kama tunavyofahamu. Lakini binadamu hakupewa uwezo huo. Mwanadamu hana uwezo wa kujigeuza kutoka katika wanadamu akageuka paka, tuseme kwa mfano kama wanavyozungumza mitaani. Mimi husema hivi visa vya marungi na bangi, sema yule fulani ageuka paka, hata akatoa macho yake yote hivi ageuki paka, tabaki vile vile mtu. Hawezi mtu kugeuka paka, hawezi mtu kugeuka punda, wala hawezi kugeuka hivi wala vile, wala hawezi kukugeuza wewe pia. Wewe nitakufanya wewe sungura, wewe umfanyia wangapi wewe sungura? Wangapi? Na wewe kuwa mwerevu bwana, mtu asikutishe namna hiyo. Na kuna mmoja ajifanya ana karamati nyingi, watu wa visa wazee kule Hadhramaut, sema Hadhrami mmoja alikuwa na kondoo wake, yule kondoo enda kumchinja akamle nyumbani. Sitaki kutaja miji hapa, lakini kule Hadhramaut Kaja bwana mmoja ajifanye yeye ana karamati. Wewe nipe mimi wa kondoo. Katika masufi wana karamati, karamati al-awliya. Kwa nini nikupe bwana? Mimi nimemnunua, nitakwenda kumla. Asema utanipa ama nitamgeuza mbwa. Huyo kondoo nitamgeuza mbwa. Kaambia wallahi wali wewe hasidi sana. Ikiwa waweza kumgeuza mbwa, si ungewafanya wawili, mmoja ukachukua wewe, mmoja ukanipa mimi. Wewe hasidi, ageuke mbwa tusile mimi na wewe, basi ndakumla na hupati. Kuna watu wengine wapenda kuwachezea watu tu akili. Hapa hapa tu yatokea. Kuna waganga aweza kuja akakutisha, mimi wewe nitakugeuza sijui sungura. Ngeuze sungura vipi sasa? Hajaribu tukuone. Unajua mimi usiku nageuka paka, ugeuki chochote, wewe utembea uchi tu labda. Wako wamshikwa ma CCTV sehemu za huku miji ya kale huku, mtu mzima atembea uchi usiku. Kwa nini? Anaambiwa na majini afanye hivyo ili wamtumikie. Haya mweza kufanya mkaaibika, lakini kujigeuza hamwezi, wala kugeuza watu hamwezi. Hakuna mtu ana uwezo huo. Allah hakuwapa wanadamu. Tungekuwa paka leo sote hapa, hasa watu wa sunna wanavyotuchukia, wangetugeuza sote hapa punda, paka, nini, sio? Hawawezi. Tayeb. Kwa hivyo kama mfano wa Jibril alayhi salam, nyote mfahamu hadithi inayojulikana kama hadithu Jibril iliyopokewa na Umar al-Khattab radhiyallahu anhu. Masahaba wakaeleza namna alivyokuja Jibril, shadidu sawad al-sha'r, shadidu bayad al-thiyab, wala ya'rifuhu minna ahad. Katika sura ya mtu akaja Jibril, na mwisho Mtume sallam akamwambia hadha Jibril atakum yuallimukum dinakum, huyu ni Jibril amekuja kuwafundisheni nyinyi dini yenu. Na hapa malaika wakaja katika shakli ya watu kwa Ibrahim alayhi salatu wasalam, surat bashar. Kadhalika hawa hawa malaika walipotoka kwa Ibrahim wakaenda kwa nani? Kwa Lut. Walipofika kwa Lut walifika katika sura ya vijana, vijana tu, lakini kumbe nani? Ni malaika. Na Lut pia alikuwa hajui kama hao ni malaika. Kwa yawezekana malaika akajigeuza mwanadamu na mtu asijue kama yule ni malaika. Kadhalika jini aweza kujigeuza katika sura ya binadamu, wewe usijue unazungumza na mtu. Kama katika kisa cha Abu Huraira radhiyallahu anhu alipokuwa akilinda ile sadaka, yule bwana akija akiiba, Abu Huraira hakujua kuwa yule ni sheitan, hakujua kuwa ni sheitan, sababu yaja katika sura ya mwanadamu kabisa. طيب، Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala aeleza faida nyingi sana ndani ya hii sehemu aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin. Asema yaqulu fi hadhihi al-aya madhun min Allah jalla wa ala li Ibrahim min awjuh. Allah amemsifu sana katika hizi aya Ibrahim kwa wajhi mbalimbali. Awalan asema wasafa dhuyufahu biakrami wasfin, mwanzo amewasifu wageni wake kwa sifa bora kabisa. Faqala Allah jalla wa ala hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin, je, imekujilia hadithi habari ya wageni wa Ibrahim waheshimiwa? Idhan dhuyufu Ibrahim kanu mukramin, imma min qawli Allah ta'ala bal ibadu mukramun, sema wageni wa Ibrahim walikuwa ni wageni waheshimiwa, imma kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu malaika kuwa ni viumbe wake waheshimiwa watukufu, kusudia malaika, au kwa Kwa kile kitendo alichokifanya Ibrahim cha kuwakirimu, ikawa ndio wamebeba ile sifa ya nini? Ya uheshimiwa. So bila shaka mtu akikukirimu anapokualika amekuheshimu, ukawa wewe ni mtu mwenye kuheshimiwa kwa ile ikrama na kufanyia. Kadhalika katika kauli ya Allah, idh dakhalu alayhi walam yadhkur lahum istidhanan, wameingia tu kwa Ibrahim, hawakuomba idhni. Hapa mtu aweza kusema mbona hawakufuata ile adabu ya kugota mwanzo, kusema wataingia katika nyumba ya watu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliposema haya maneno kuna faida kubwa sana pale ndani. Asema idh dakhalu alayhi. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala mimma yadullu ala anna Ibrahima salawatullahi wa salamu alayhi kana midiyafan wa kana baytuhu maftuhan lidhuyuf. Hapa kuna faida kuwa Ibrahim alikuwa ni mwingi wa kualika wageni, kiasi cha kuwa nyumba yake ilikuwa hakuna haja ya kugota, iko wazi, kila anayekuja mgeni aingia kwake amkirimu alayhi salatu wassalam, kwa ukarimu aliyokuwa nao Ibrahim alayhi salam. Kwa ilikuwa ni nyumba iko wazi wakati wowote wageni wanapokuja, hata bila ya kugota, wakiingia atawakirimu. Kadhalika faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin. Faragha ila ahlihi, ar-rawghan huwa adh-dhahabu bisur'atin wa khufya, ni mtu kupenya kwa haraka huko akijificha, yani akatoka haraka hivi, hatta la yuz'ija dhuyufahu salawatullahi wasalamu alayhi. Amefanya hivi ili asije akawasumbua wageni wake, akapita haraka kwenda kule kumwambia mkewe, andaa, fanya kadha wa kadha wa kadha, bila ya kuwasumbua wale wageni wake. Dhahaba ila ahlihi فجاء بالضيافة مباشرة ولم يقل ثم جاء بعجل سمين. الله سبحانه فراغ إلى أهلي فجاء، يعني بعد هذا hapo hapo hakuchelewa, akaja na ndama aliyenona. Mimma yadullu ala anna ad-diyafata kanat indahu jahiza salawatullahi wasalamu alayhi. Na hii ni dalili ya kuwa yeye tayari washapika, ameweka chakula kwa ajili ya wageni. Ashapika, ameweka chakula kwa ajili ya wageni, asubiri wageni. Hamwezi kuamini kuna watu wakarimu, wallahi alazim, kuna watu wakarimu ajabu sana. Kuna bwana mmoja simtaji jina, asallallahu an yarhamahu, alikuwa akiishi Sanaa, Kenya. Yule bwana alikuwa ukisafiri kwenda Yemen, ukifika airport ya Sanaa utamwona ni mtu mzima amekaa pale, aangalia kila mgeni anayetoka Afrika, Kenya, Tanzania, wapi, yeye zungumza Kiswahili, akijua tu yuko kuchukua, hakujui wewe, akupeleka nyumbani kwake, akukirimu, akaa kwake mpaka siku wasema ondoka Sanaa, kila kitu juu yake. Sallallahu yarhamu. Alikuwa asipopata yule bwana wageni kama siku mbili tatu, ashikwa na kama homa hivi, ana raha. Atakwenda airport enda kutafuta wageni, enda mwenyewe airport pale angoja kama kutotokea mtu hapa ni mbebe. Na Allah subhanahu wa ta'ala siku alipofariki akamchukua, na nahsibu wallahu hasibuhu mata ala husn al-khatima. Alikuwa enda kuswali salatu al-fajr, yamaliza kutawadha, enda kuswali akaanguka akafariki, rahmatullah alayhi. Lakini wako mpaka leo watu wakarimu wengi tu ambao wana ukarimu sana, pamoja na kuwa hawezi kufika hiki kiwango, lakini alhamdulillah wako watu ambao wana karam. Na hili jambo utalipata kwa Waislamu tu, tena walioishi wakaleleka wakaelewa faida kubwa zinazopatikana katika kumkirimu mgeni.
Lakini kuna watu yule mgeni akija tu ndani ya nyumba yake, inna lillahi, mwanzo vipi, ulikuwa wapita ama ndo unkuja, alafu ulikuwa enda wapi vile, yani ndio yomwambia nenda, inaendelea uko sijui umpotea njia hapo, alikuwa leo nadhamiria nje kwako bwana. Ah, basi jamaa, si watu waambiana, wajuaje wewe mimi najiandaa vipi? Yani maneno mingi yasoisha. Ikram si lazima uchinje ng'ombe ama ngamia, kwa kile ambacho Allah amekujalia wewe una uwezo nacho ndani ya nyumba yako tosha, kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala amekuwezesha, wala haiangaliwi hivyo. Wataja Hatim at-Tai ambaye alikuwa ni akram al-arab fil jahiliya, alikuwa mkarimu sana. Kuna visa vingi waeleza kuhusu huyu bwana. Baba yake Adi ibn Hatim at-Tai radhiyallahu anhu, lakini baba yake alikufa katika jahiliya, katika kufr na shirki. Huyu bwana mpaka leo asifiwa kwa ukarimu, bali Waarabu wana methali wasema akramu min Hatim, mtu akiwa mkarimu wasema mkarimu kuliko Hatim. Aliulizwa swali Hatim at-Tai, ushawahi kukutana na mtu mkarimu kuliko wewe? Akasema ndiyo, kijana mmoja wa kibedui, sijaona mkarimu kama huyo. Amekushinda vipi? Asema nilishukia na yeye hanijui, njiani nimeshukia kwa mtu kama mgeni, na yeye hanijui, akanikirimu, akanichinjia mbuzi. Akaona nimependa sana ubongo. Kuna watu hawali, lakini sio kashtuka, ubongo wa mbuzi mtamu kweli kweli, kama wewe huli pole, lakini mtamu, hakuna tofauti na mayai, yani ikipikwa ukiona shakli yake kama yale mayai ya shakshuka waita, sio kama huli wewe huli. Almuhimu, akaletewa ule ubongo akala. Yule kijana akamwona apenda sana ule ubongo wa mbuzi, basi akamletea tena. Akamwona iwala bado, akamletea tena kama mara 10 hivi. Yule bwana iwala tu, iwala mpaka akamaliza. Maana yake nini? Maana yake kila kimaliza na kufanya nini? Enda kuchinja kule waleta. Na nyama itabaki kule, lakini si huyu apenda ubongo huyu. Basi nitamletea mi ubongo ale mpaka amalize, mpaka akashiba. Asema nikitoka naona uwanja wa nyumba yake umejaa damu. Ah, kumbe maskini ni hizo mbuzi 10 ndo alionazo, hana nyingine. Ashamregesha katika nini? Asema sufuri, hana tena kitu. Ah, akamuuliza, yani hivi wewe umefanya? Asema nakuona wapenda nyama ile ya ubongo, basi nikaona haya mgeni amenijia hapa, nisema wanijua sikujui. Kama basi mimi ni Hatim at-Tai. Hatim at-Tai wajulikana na Waarabu wote ukarimu walikuwa nao, na mimi ni lazima nikulipe kwa ukarimu wako. Akaulizwa ukamlipa vipi? Asema nikampa mbuzi 500 kama zawadi. Yule bwana akamwambia, basi wewe ni mkarimu zaidi kuliko yeye, 10 kwa 500. Asema mimi nilikuwa na zaidi ya 500. 500 kwangu haikugusa katika mali yangu chochote, lakini yule alikuwa na 10 akatoa 10 wote, akabakia hana kitu. Huwezi kuwa mkarimu kuliko yeye, kwa sababu ukarimu ni kwa kile unachokimiliki wewe. Na mtu yoyote mkarimu ni shujaa. Haiwezekani kukusanyika baina ya vitu viwili, uoga na ukarimu haukusanyiki, kwa sababu jitu bakhili njioga. Ukiona mtu bakhili ujue muoga huyo, kwa sababu haiwezekani. Shujaa manake iwatoa, ajua kesho nitapata mimi, Allah subhanahu wa ta'ala ataleta wala ajali. Lakini ukimwona mtu ana ubakhili sana, ujue huyo muoga. Hata tuseme kwa mfano kungelikuwa na jihad fi sabilillah, pia atakimbia huyo, habaki. Mkarimu tu ndio atabaki pale, manake mkarimu yuko tayari hata kutoa roho yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bakhili hawezi. Almuhim, Ibrahim aliwakirimu, na huu ni mfano wa ajabu sana. Pale pale akawaletea Nyama ya ng'ombe au ndama mnono kabisa ya kuchoma. Ibrahim alikuwa akiingiliwa na wageni mara nyingi sana, lakini alishtuka na hawa watu kwa sababu ya shakli zao, si katika watu wa pale mjini anapoishi. Kadhalika ile sura yao ilikuwa ni nzuri, pengine labda ni malaika, pengine ikawa haya mambo hayaelewi, ndio maana akaingiwa na nini, na hofu na wao. Jaahum bi'ijlin samin wa hadha min karami ad-dhiyafa. Hakwenda bwana kutafuta kijibuzi kinkonda konda kisha ndo basi kile kichinje kile bwana. Kwa nini? Hakina faida yoyote kile, chinja kile. Kwa vile hana faida ndo mchinjia mgeni. Mbona kuchinja kidogo mzuri? Yani mgeni basi mkaribishie kitu yani kizuri. Sasa kuna wageni enda kutafuta mchele wa kitumbo, kama watarudi tena ngoja. Hapa kitumbo pale, wale mashendeha pale, jamaa wa kila kwa ndo hali ilivyo jamaa, kumbe hataki tena waje. Tafuta kile kilichokuwa kizuri kwa kadri ya uwezo wako, uwakaribishie wageni. Lakini kuna mambo muhimu sana unapomwalika mgeni, yatakikana mtu ayazingatie, ni kuwa adam at-takalluf, mtu asijikalifishe zaidi ya ule uwezo ambao Allah amempa. Usijikalifishe ikawa wataka kupika mwanzo, huyo mgeni labda pengine hawezi kula vyakula vyote hivyo unavyopika wewe, na pengine wewe huna uwezo, ukaenda ukakopa ukafanya hivi ukafanya nini, nitaka kumkirimu mgeni. Kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala amekuwezesha wewe mkirimu. Fajaa bi'ijlin samin, lam yaqul ituna bi'ijl. Hakukaa Ibrahim pale sema la leteni huyo ndama, akialika leteni bosi, weka, kuleni kuleni. Kwani mbuzi hao leta nyasi hapa, kuleni kuleni nini? Kuna watu bwana, mambo yako hayo fanya fanya huko huko nje bwana, si wageni. Sema fajaa bi'ijlin, ye mwenyewe. Sasa iweza kuwa ni watoto wako nini, hata kama ni wafanyikazi wako waleta pale, lakini si kelele na nini. Kwa hivyo Ibrahim yeye alikwenda mwenyewe, akramahum binafsihi, na hii ni katika kamalul karam. Ye mwenyewe akaenda akachukua ile nyama akaileta. Kadhalika jaa bil'ijli kamilan, akaja na yule ndama mzima, hakuja na paja tu peke yake. Asema bi'ijlin samin, hakukataka paja hivi sasa basi ngoja aanzeni hiyo basi, mwataka tena? Kuna watu wana tabia mbaya kweli. Wewe muuliza mgeni, sasa vipi, wataka tena? Naweza kuangalia kama iko. Hii sasa kumfukuza hiyo. Hii si tabia hii. Wewe mletee, kama yataka kula atakula, kama hataki atawacha. Kama iko basi, kama inkwisha basi. Si waanza kuuliza ili aseme alisema mwenyewe basi tosha. Kumbe ilikuwa mseti. Aseme basi. Wewe lete, kitaka kula atakula. Kwa hakuleta mkono pale ama kichwa peke yake. Wewe waaliko bwana, ukiletewa hivyo uletwa kichwa na matumbo. Wekwa vizuri ile matumbo na kichwa. Miguu inakwenda wapi? Na mbavu zilikwenda wapi za mbuzi? Hizo nitakula kesho. Kuna watu bwana, Allah musta'an. Faqarrabahu ilayhim ay binafsihi kadhalika, yeye mwenyewe akawakaribishia kile chakula. Hakuwaacha wageni wao ndio wavute ile sinia ama nini, kama kile chombo cha chakula wavute wa akawasongezea karibu. Na hii pia yaonyesha ukarimu wa Ibrahim alayhi salam. Hakusema tafadhalu tafadhalu, pamoja na kuwa si makosa mtu kumwambia jamani karibuni, lakini amesongeza haswa kile chakula chini yao, amewaekea mbele yao, lishiddati ikramihi lahum hatta lam yukallifhum bilqiyam min makanihim, Hakuwakalifisha mpaka kusongea pia, chini yao akawasukumia akawaletea. Lama wada'ahu amamahum qala ala ta'kulun, je hamli basi? Onaje hamli jamani? Na hii ni katika upole wa Ibrahim kwa wageni wake, wala hakuwaamrisha akasema haya jamani, haya kuleni kuleni kuleni. Vipi kuleni bwana? Ala taakulun, je hamuli basi angalau. Ingawa watu watafautiana, kuna watu pengine wameshibana, meishi kula bwana mwenzake wa karibu kila siku kuna la bas, pengine labda hii kwa mfano yule mtu ulishibana na yeye ni katika mudaaba na kuonyesha kuwa mko karibu zaidi na yeye. Lakini ikiwa ni mgeni usiyemjua usifanye hivyo. Mgeni usiyemjua usimfanyie hivyo. Bora utumie hii njia aliyotumia Ibrahim alayhi salatu wassalam. Thumma innahu khafahum, Ibrahim aliogopa wale wageni sababu aona na wakaribishia na kile kisha hawali. Salawatullah salam, walakinahu lam yudhhir lahum hadha alkhawf min adabihi ma'a dhuyufihi alayhi salatu wassalam. Aliingiwa na hofu lakini hakuwaonyesha kwa mimi nawaogopa nyinyi. Nyinyi mtoka wapi? Na mwenda wapi? Basi alihisi hofu katika nafsi yake. Na wale wageni walivyomtizama ni malaika wa Allah, wakajua huyu bwana pengine atakuwa ameingiwa na hofu kwa sababu watuona hatuli. Qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut, sisi tumetumwa kwa watu wa Lut, tukupa bishara tuenda zetu kuangamiza kule. Ili kuwaje, aliwaambia nini kuhusu watu wa Lut na nini, hayo yatakuja mahali pake, sababu hapa itakuwa tufungua kisa ndani ya kisa. Kwa sisi ilikuwa tunataka tupate zile faida zinazopatikana ndani ya wale wageni wa Ibrahim alayhi salam walipokuja kwake kama malaika, na ule ukarimu aliyokuwa nao Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tayeb. Biidhnillah ta'ala, katika kikao cha kesho Alhamisi insha Allah biidhnillah, Allah akitupa uhai na uzima, tuzungumzia ad-durus wal-ibar al-mustafada min qissati Ibrahim. Tueleza tu kwa kijumla faida nyingi tulizozipata katika mengi yale tuliyozungumza huko nyuma kuhusu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kisha tuwe tumefunga kumzungumzia Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tutaeleza kesho kuwa ni nani anayefuata baada ya Ibrahim alayhi salam. Tayeb, mwezi wa Ramadhani ukiisha insha Allah taala, manake zimebakia siku chache, pengine wiki, darsa ya Qasas al-Anbiya yaendelea. Tulianza nyuma huko katika mukaddima, tukamzungumzia Adam, tukazungumzia Hud, tukazungumzia Saleh, tukazungumzia Ibrahim. Wakati wake ni baada salati al-fajr siku ya Alhamis, sio siku ya Alhamis. Kwa kila Alhamisi baada salati al-fajr ikiisha Ramadhani itakuwa darasa yaendelea hivyo biidhnillah. Kwa wale ambao wako karibu waswali hapa wao wataipata darasa yaendelea. Kwa wale ambao hawaipati inshallah wataipata kwenye magrupu hii utumwa zile darsa watafuatiliza. Lakini inshallah taala azma ni kuwa tutaenda mpaka tumalize wale ambao Allah atajalia kuwazungumzia katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.